Naitwa John Masunga, Kamishna Jenerali Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwanza kabisa naomba niwape pole wote walioathirika na janga hili na Watanzania wote kwa ujumla. Niko hapa kutoa taarifa ya operesheni ya uokoaji ambayo inafanyika. Shughuli hii imeendelea kwa muda wote tangu tukio lilivyotokea jana na mpaka usiku wa leo kazi hii imeendelea, na sasa hivi tunaendelea na kazi hiyo ya uokoaji. Hali ilivyo kwa sasa ni kwamba bado kuna watu wako chini na mawasiliano yanafanyika na watu hao ni wazima. Tumefanikiwa kuwapatia maji, kuwapatia glucose pamoja na kuwapa faraja kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa na tutahakikisha wanatoka wakiwa wazima. Tumefarijika sana kwa sababu tumeweza kuwapatia hizo huduma wakiwa ndani ya shimo, lakini pia tumeweza kuwasiliana nao. Kwa hiyo huduma ya uokoaji inaendelea mpaka sasa. Majeruhi kadhaa wameendelea kupatikana kutoka kwenye basement ya jengo na wamepelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba niwaeleze kwamba vikosi vya uokoaji vikiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji viko imara kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao sasa hivi bado wako chini kwenye vifusi wanapatikana wakiwa salama, na tunawahakikishia kwamba ndugu zetu hao watapatikana wakiwa wazima. Juhudi zinaendelea na tuna vifaa vya kutosha kufanya kazi hiyo. Kazi inaendelea vizuri.
Labda kamanda, toka usiku mpaka asubuhi, wangapi?
Kama mlivyoona ndugu waandishi wa habari, hata muda mfupi tulipokuwa hapa tumeona baadhi ya watu wamepitishwa wanapelekwa hospitali. Kwa hiyo swala la idadi linabadilika kila wakati, na hapa tunapoongea sasa hivi kuna majeruhi mwingine wanamtoa anakuja atapita hapa, lakini naweza nikasema kwamba idadi inabadilika kila wakati. Kwa hiyo siwezi kutoa idadi sahihi kwamba ni kiasi gani, na jinsi zoezi linavyoendelea basi tutapata nafasi nzuri ya kuwapa takwimu za idadi.
Kamanda, labda mmekutana na ugumu sehemu gani kwenye zoezi lenu la uokoaji? Mmekutana na ugumu sehemu gani kwenye zoezi lenu?
Kuna changamoto tumekutana nazo wakati wa zoezi la uokoaji. Kwanza ni jinsi jengo lenyewe lilivyo. Tunakuta kwamba zipo kuta nyingi katika jengo. Sasa kuwafikia majeruhi wetu tunawatafuta inabidi tuvunje karibu kuta 2 hadi 3. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana, jinsi structure ya jengo ilivyokuwa kidogo imetusumbua.
Kamishna, labda umesema kwamba mmefanikiwa kupeleka maji lakini pia na glucose. Mmetumia njia gani kufikisha mahitaji hayo ya muhimu kwa watu ambao wako chini?
Njia tulizotumia kuwafikishia mahitaji ndugu zetu walioko huko chini ni kwamba tumetoboa mashimo, na bahati nzuri wao wenyewe wakiwa kule chini walikuwa wanagonga kuonyesha kwamba kutusaidia sisi tujue wako sehemu gani. Sasa baada ya kujua maeneo yale, kwa huduma haraka tukajitahidi kutoboa ili tuwape huduma, lakini pia wafikiwe na hewa. Majina yangu naitwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga.
Kamishna, umezungumzia swala la kupeleka vifaa, lakini vipi kwenye upande wa hewa pia, kwa sababu tunaomba kuna maeneo mengine ni chini kabisa ya jengo, upatikanaji wa hewa kule chini ukoje?
Na kwa maeneo ya chini zaidi ambayo haya matundu tuliotoboa hayawezi kuwafikia ndugu zetu walioko chini, tumetumia mipira. Tuna mipira na tuna silinda za oksijeni kwa ajili ya kusupply hewa kwa walioko chini zaidi ambao hawezi kupata hewa kutoka kwenye matundu tuliotoboa.
Asante sana.
Shukrani.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo unaendelea kushuhudia zoezi la
Mfuatiliaji wa Global TV, kinachoendelea hapa mnaona ambulance ikiwa inatoka kama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.